Na tukumbushane, huenda Chumvi wewe ukawa si mwizi,
Ndio. Ndio. Ndio.
unapiga chabu tu,
Unapiga kozimeni.
lakini katika huo mtaa siku mbili zilizopita madirisha yamekatwa, watu wameibiwa simu nyumba 5.
Mhm. Ndio. Mm. Ndio.
Siku ya tatu ndio tunakukuta wewe unanyata kwenye vile vichochoro, mpaka uje kutuelewesha.
Mm. Ehe. Ndio, ehe. Kwamba bwana
Mimi mtu wa chabo tu siibagi.
Mimi
ehe.
ushachapika sana.
Inaweza usio wamechapika, ila itatuchukua muda.
Awe.
Kwa hiyo inawezekana kabisa kuchelewa kwa taarifa hizi.
Ehe. Ndio.
Aidha zinachelewa kwa ajili ya upelelezi, zinachelewa kwa ajili ya sababu zingine zozote za jeshi la polisi.
Ndio. Ndio. Ehe.
Lakini kuchelewa pia kutupa elimu kwamba jamani, mkiona tumechelewa kutoa taarifa,
Mm. Mm.
Ehe.
maana yake kuna kuwaga na 1, 2, 3, 4.
Mm.
Hivi tukivijumlisha tutashindwa kuelewa kwamba umekuja kwa ajili ya chabo ama wewe ndio uliokuwa unakata madirisha na kuiba simu.
Ndio.
Sasa ndimu.
Kwa mfano,
Ehe.
hivi karibuni kuna kijana mmoja alipatikana kwenye poli moja hivi.
Ehe. Mbuga kabisa ya wanyama huko. Wapi huko Rukwa?
Seru.
Serusi wapi sijui hapo katikati.
Eh.
Sio Rukwa hiyo Rukwa.
Si ndio huyo Saviva, si Savana
Hiyo alikuta yuko katika Sativa ndio.
Eh.
nani Sativa.
Ndio Ehe.
Eh.
Maelezo ya awali ya yule kijana yanataja moja kati ya vituo vikubwa
Mhm. Kwamba alipitishwa.
alipitishwa.
Mhm.
Mimi sikubahatika baada ya kumsikia yule kijana kueleza hiyo taarifa kwamba alipitishwa moja kati ya vituo
Mm. Mhm.
Ya vituo vikubwa.
vikubwa na si kituo cha mafuta wala kituo cha mwendokasi
Ndio.
Kituo cha
polisi, kwa mujibu wake.
Ehe. Kwa yule ndio maelezo yake.
ehe.
Baada ya kauli hiyo, mimi binafsi maskini ya Mungu sikubahatika kusikia kauli kutoka kwa jeshi ya polisi
Mm. Mm. Kwamba huyu akupita pale kwetu.
Akupita hapa.
ama huyu, kwa mujibu wa daktari,
Mm.
Eh.
baada ya hicho kipondo waligonga eneo la kumbukumbu.
Ehe.
Kwa hiyo kwenye picha yake ya kumbukumbu
Mm.
Ehe.
kilikuja hicho kituo.
Mhm.
Mimi sikubahatika.
Ndio.
Kama wenzangu mlibahatika kupata kauli kutoka kwa jeshi la polisi ikizungumzia kauli hiyo ya bwana
Mm. Sativa.
Sativa.
Sativa,
Mm.
Eh.
mtanisaidia na mniambie niende nikaitafute mliiona wapi.
Ndio. Ehe.
Umenifahamu? Kwa sababu siwezi kupata kila habari.
Ndio.
Mimi siwezi.
Ndio.
Lakini pia baada ya hilo sijapata tena bahati ya kusikia mwendelezo wa yule kijana kwamba baada aidha kaisingizia ama kweli, kwa sababu sio kweli kwamba wote ambao wapo katika hizi taasisi
Mm. Mm.
Mm.
ni wasafi.
Mhm.
Wapo watu wapo katika hizi taasisi pia wanajichafuaga tu.
Ndio. Ndio.
Mm.
Kama kweli yule kijana alipitishwa kwenye hiyo taasisi ama si kweli,
Mhm.
Mhm.
kwa nini aliitaja?
Mhm.
Kwa nini hakutaja msikiti ya makanisa?
Mhm.
Mm.
Kwa nini hakutaja supermarket?
Supermarket. Eh.
Mimi sijasikia.
Mhm.
Na mpaka sasa
Ndio.
Ndio.
mimi, achilia mbali Sativa juzi, sijui tamati ya Ulimboka hata alipo.
Ndio. Huko Ulimboka umeenda mbali sana.
Yaani
Azori Gwanda, Azori
Ama sio haki yangu.
umefukua mafaili wewe.
Gwanda. Mbona umerudi? Unajua umerudi mbali sana.
Umefukua mafaili kweli ndimu yani.
Huenda kumbukumbu yangu
Azori Gwanda.
mpaka leo.
Beni saa 8.
Beni Sanane.
Nyinyi mna taarifa zake?
Hapana. Na ndio hofu.
Ndio hapo
Lakini sasa ndio tunarudi pale pale.
Hofu ya watu ni nini? Haya mambo ukikaa kimya yanapotea kama haya
Ndio sio kupotea tu.
Ewa.
yanapotea. Sasa je, familia zao, familia za hao watu, hebu angalia familia
Tunarudi pale pale, kukosekana kwa taarifa.
Ziko katika hali gani?
ziko katika hali gani?
Na ndio maana nasema kukosekana kwa taarifa, kukosekana na elimu, kutokuja kutuambia tumefikia wapi,
Mm. Mm.
Wapi?
Mm.
ama hili tumenyosha mikono juu, kila mtu aombe kwa imani yake.
Unajua
Hivi vitu vyote Musa,
Ewa, kusema jamani, tulipofikia hapa, yani jamani, basi.
jamani, tunamwachia Mungu.
hivi vitu vyote ndivyo vinafanya baadhi ya watu sasa kukusanya vitu kwenye kapu moja. Nitakupa mfano. Kuna familia moja, kuna kijana wao Mwenyezi Mungu alimjalia kwenye biashara zake.
Mm.
Huyu bwana kila mwaka ana nyumba, kila mwaka ana gari.
Ndio. Bwana.
Lakini kila mwaka kwenye familia yao anakufa ndugu yake mmoja kuzaliwa naye. Unaelewa vizuri?
Mhm.
Alipokufa kwanza bwana aligharamia ule msiba ukawa kama sherehe.
Bwana.
Watu wakabonyezana umpembeni.
Zikamfikia yule bwana,
Watu wanamenyana.
haya mafanikio yako watu wanafananisha na kuondoka kwa Kaka yako.
ndugu yako.
Ehe.
Yule bwana akalia sana.
Ndio.
Imeenda imeenda, yule bwana akabutua kombolela kwenye mishemishe zake. Akafa dada yake. Yule bwana akaugaramia msiba kweli kweli, watu wakabonyezana, atawamaliza.
Ah, unaona.
Mambo hayo.
Imeenda imeenda, ikamfikia yule bwana. Yule bwana anaupiga mwingi kweli kweli, kumkuta godown huwezi kuamini kama yeye ndio tajiri mwenyewe. Anasimamia mpaka shilingi 20. Akafa mdogo wake.
Bwana.
Watu mpaka msibani wakawa wazito kwenda.
Ah, wale
Na kipindi hiyo sasa anatoka kufungua mjengo mpya.
Bwana. Mpya.
Mdogo mtu anadondoka, watu bwana msiba. Bwana yule bwana ilibidi kwenye msiba wa mdogo wake aite wachungaji, zililetwa Biblia pale, kasimama katikati ya jeneza kwa kilio cha hali ya juu, anaomba yule bwana cha kwikwi kile, anaomba huyu bwana asikishwe Biblia na viapo vya kimila vifanyike.
Kile kilio cha kwikwi, Ndio.
Kama kuondoka kwa ndugu zake kunaendana na yeye na utajiri wake, basi afilisike na yeye atangulie mbele yake.
Ndio. Bwana.
Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo watu kuweka hisia na hasa mambo yanapokuwa na ulinganifu kiasi fulani.
ni jambo la kawaida, Connection.
Unapenda Kiingereza eh?
Kurasa za magazeti.